Anaitwa Ronaldo Luis Nazario de Lima il Fenomeno the football Johan Lom. Johan Lom pengine ni jina geni sana masikioni mwenu, pengine hukuwahi lisikia kabisa, ila mtangazaji wa soka la kituo cha ITV pale Uingereza alimpachika jina hilo De Lima. Lom alikuwa mtu mweusi aliyenyoa kama De Lima, yaani upara kote, kisha nywele kidogo zinabaki mbele. Staili ya nywele haikutosha, bali Lom alikuwa mtu wa kwanza mweusi kuitwa timu ya taifa ya New Zealand ya rugby akiwa na umri mdogo wa miaka 19 na siku 45. De Lima pia aliitwa mwaka 1994 katika michuano ya kombe la dunia pale Marekani akiwa na miaka 17 tu akiwakilisha nchi yake ya Brazil. Tuachane na historia zao za kufanana sana, achana na Lom mzaliwa wa Auckland, tubaki na ili fenomena binadamu mmoja namba 9 ya mpira kutokea jimbo la Itagua pale Rio de Janeiro. Amezaliwa kwenye kelele nyingi za vyuma. Yes, mji anaotoka ni wasafirishaji wakubwa malighafi chuma. Laiti kama wakala bibie Alexandre na mmewe wangejua balaa gani wanailetea dunia, wasingemchukua kijana huyo. Nadhani aliumbwa siku ya Jumapili. Wakati huo Mwenyezi Mungu aliamua kutulia na kuumba kiumbe chake. Bila shaka alitumia udongo ule wa George Best, nywele za Pele wa Brazil na miguu ya Diego Maradona. Tafiti za kisayansi kutoka maabara za soka zinadai hakuna binadamu aliyewahi kutokea duniani na kukamilika zaidi kwenye umri mdogo kama yeye, akiwa na umri wa miaka 20 tu. Alitwaa Ballon d'Or akiwa na miaka 19 tu, alikuwa mshindi wa pili nyuma ya Matthias Sommer. Babu yangu aliwahi kuniambia, ukitaka kuandika makala ya Ronaldo El Fenomeno niambie. Alisema kichwani mwake ana Ronaldo watatu, Ronaldo yule wa miaka ya 90, kisha Ronaldo huyu wa De Lima, kisha Ronaldo yule Gaucho. Ndiyo Ronaldo pekee anaowafahamu. Ronaldo Fenomeno ndiye aliyeleta sanaa ya ufungaji kwa kasi na akili kubwa. Nadhani hata mzee wetu mzee Steven Elia analifahamu hilo. Nakumbuka maeneo ya mshambuliaji mtukutu Zlatan Ibrahimovic, yeye mpaka leo anaamini kuna Ronaldo mmoja tu duniani, naye ni Ronaldo de Lima. Hao wengine unawajua wewe, yeye hata hawafahamu kabisa. Masimulizi ni mengi, ila De Lima mpaka kwa muda mchache sana alifikisha mabao 200 kwa ngazi ya klabu na soka la kimataifa. Ronaldo alikuwa nje kwa miaka kama miwili kutokana na majeraha mwaka 1999 na akarejea mwaka 2002 akaweka bao 8 fainali zile za China na Japan. Na hapa huwezi kuacha kuyachungulia mabao mawili ya maudhi aliyomfunga Oliver Kahn. Licha kuchezea timu ya taifa ya Brazil ambayo ndio ilimpa sifa kubwa duniani, Ronaldo de Lima amechezea vilabu kadhaa ikiwemo PSV, Barcelona, Inter Milan, Real Madrid na AC Milan, lakini alimalizia soka lake kwao Brazil katika klabu ya Corinthians. Watu wa maudambwe udambwe wanakuambia Ronaldo ni step over merchant, na wanakuambia fundi wa elastico na science ya mpira wa Kibrazili, vampire la mpira lililostaafu mapema sana.